Mizimu. Kuanzia sasa jina lako litaitwa Debora. Tutakuita Debora kuanzia sasa. Kuanzia sasa tutakuita Debora.
Shangilia baba anaposogea mahali hapa. Shangilia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mshukuru Bwana vizuri kwa makofi mazuri. Mshukuru Bwana kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu simama kidogo juu. Hebu tuimbe kidogo dakika 5 hivi. Kuna kitu Roho Bwana anafanya muda sio mrefu sana. Amen. Tuimbe kama dakika 3-4 hivi. Kuna kitu fulani hivi. Najua tayari saa 12 na dakika kadhaa, lakini twendeni kwanza kidogo. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ananiona, nitaimba.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ananiona, nitaimba yeye.
Nitamwimbia Bwana.
Haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Nitaimba yeye.
Nitamwimbia Bwana.
Haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamwimbia Bwana, bila shaka Yesu ananiona, nitaimba yeye.
Nitamwimbia Bwana.
Haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Nitaimba yeye.
Nitamwimbia Bwana.
Haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Shangilia kwa ajili ya Yesu anayeona watu. Mungu wa roho manabii, shangilia kwa ajili ya Yesu.
Anafanya. Safi, simamia hapo. Hapa kwa huyu dada. Hapa hapa kwa huyu binti hapa. Simamia hapo. Haya, leta muziki tena. Twende twende vitu. Twende tu. Hapa hapa. Twende. Hivyo hivyo. Cha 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 cha. Dada mweupe yule njoo. Wewe simamia hapa pia. Mungu wa roho manabii. Twende. Ay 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 ay. Cha cha cha. Mama aliyovaa aliyojifunika na wewe njoo. Simamia hapo. Huyu mama. Karibia na wewe hapo. Nitoleleeni hiyo stand. Haya. Jamani, mpeni Elisha ile atabiri ilibidi muziki uimbe. Haya haya haya. Twende! Twende! Ai, twende! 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 Cha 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 cha. Mama wewe tena, hebu jitahidi na mikono yote miwili. Sogea wewe hivi. Sogea wewe peke yako. Sogea kidogo. Sogea tu, sogea usio na wasiwasi. Hapa hapa hapa. Na mikono yako yote miwili. Mupe mtu akutunzie ulichonacho mkononi mwako. Sawa. Hivi unaamini Mungu anayeona yupo katikati yetu? Hivi unaamini Mungu anayeona yupo katikati yetu? Ah! Twende! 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 Ah! Che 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 cha cha cha.
Cha.
Vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Fadhila nani? Jina la Fadhila limetoka kwa nani? Umepewa na nani? Sasa nataka niongee eh? Kwa sababu ninakuona tulipokuwa tunaimba twende, ninaona buibui, inaitwa buibui, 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 zile kamba zile utandabuyu unasema ndio ule kamba, yeye anaitwa buibui. Ehe, naona wale buibui, yani ni kama wale wadudu wale buibui ndio wawe wawili. Pia nimeona na kamba zile kamba za zile buibui zime utandabui sasa zimefunga kwenye miguu yako mpaka kwenye mikono, na pale katikati, manake ulipokuwa unafanya hivi na hizo kamba zilikuwa zinaenda hivyo. Sasa iko hivi, mguu wako wa kushoto na mguu wa kulia na mikono yako yote vimefungwa kama mtu ambaye amefungwa katika gereza, yani wamefunga mikono, wamefunga na miguu vyote pamoja, na ile roho imekaa. Nasikiliza sauti inasema, kama ilivyokuwa kwa mwenye jina ndivyo atakavyokuwa. Kama ilivyokuwa kwa mwenye jina ndivyo itakavyokuwa. Kama ilivyokuwa kwa mwenye jina ndivyo itakavyokuwa. Sasa kwa sababu itakuwa ndivyo kwa mwenye jina ambaye uliorisi mali walipokupa, ndivyo maisha yake alivyo, ndivyo itakavyokuwa. Maana yake hakuna kupiga hatua. Na zaidi pia, mwanaume wa Kiislamu anaandaliwa na atakuwa na hela. Mwanaume wa Kiislamu anaandaliwa na atakuwa na hela kwa sababu bibi si Mkristo. Na zaidi pia kuna vitu vilivyokuwa vinafanyika vya kutoa masadaka, na jina lako siku ambayo uliopewa hiyo jina, vile vitu tayari vikaanza kukuita, kwa sababu kulikuwa na sherehe kubwa kwa we kurisi kitu ambacho ni kutumikia mambo ya uganga. Uwe na macho katika hili. Sasa tulipokuwa tunaimba cheza cheza, nimekuona umekaa kwenye kachumba kama kachumba, Umesimama kwenye kachumba, si kakubwa sana, kwenye kale kachumba kale ndio umesimama pale. Lakini ashukuriwe Mungu, nilipokuwa nasema sogea hivi, tulikuwa tunacheza nafanya hivi, ilikuwa naona moto wa Bwana ukitoka ukiteketeza zile buibui. Lakini bado mwenye jina analitafuta, anasema wewe ni wake. Lakini wa Kiislamu anaandaliwa, atakuwa na hela tena nzuri sana. Sasa wewe utanielezea, wewe mwenyewe utaamua. Lakini yule anayeandaliwa nia ni wakuvute kwa bibi, kwa sababu katika maisha yako, katika familia yako, wewe ndiye ambaye uliobeba, ni kama kiunganishi cha familia katika maendeleo. Atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyotubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Bado Fadhila anaishi au amekufa? Fadhila mwenyewe nauliza, Fadhili anaishi amekufa? Fadhila ameshafariki. Unaweza ukakumbuka mwezi ambao ulitaka kujua wewe? Jamani, hivi mic haipo. Kuna watomaso hapa lazima wasikilize jamani kitu.
Amen.
Unaweza ukakumbuka siku ulitamani kujua wewe? Unakumbuka mwezi gani? Unaweza ukakumbuka na mwaka? Kwa sababu nataka kukueleza kitu fulani hivi. Miaka 5. Kwa hiyo kama ni tuko 2023, manake ni 2018. Sawa. Hebu niache hapo niruke upande huu. Hebu achilia kamziki. Cheza. Aya. Mungu alao manabii. Cha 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 cha. Acha nianzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Za nyumbani na mume wako mko salama kabisa.
Shule.
Hebu sogea tena. Sogea tena. Sogea tena. Sogea tena. Tangu uingie kwenye ndoa, ni lini wewe na mume wako mmeishi nyumbani kwenu? Nyumbani, yani wewe na mume wako, yani kwako kabisa. Ni muda mgani? Hivi nimeeleweka? Yaani tangu uolewe, muda gani umeishi kwako pamoja, yani kwako wewe na mume wako, si kwa mtu mwingine, kwako wewe. Yaani nisemeje? Yaani wawili.
Toka 2017.
Umeolewa mwaka gani?
Hapana, tunaishi.
Mnaishi tu. Okay. Mnaishi sawa. Lini mumeishi katika nyinyi wawili katika nyumba yenu? Yani nisemeje, chumba au nisemeje? Hebu ni Kiswahili jamani, mbona kinanikimbia? Yani mfano mtu kaja nani mkapanga, sawa, au nyumba yenu au mmepanga
Mara ya mwisho kuishi peke yetu ilikuwa 2017.
2017. Miaka mingapi ambapo hamjaishi pamoja? Maana yake katika nyumba yenu.
Hapo ndo ilikuwa mwisho.
Okay, mumeanza kukaa mwaka gani? Mumeanza kukaa mwaka gani?
2014.
2014, 15, 16, 17. Miaka mingapi? Minne au mitatu? 14, 15, 16, 17. Ni miaka mingapi? Mitatu. Kaanza kuishi 2014 mpaka 17. Ni miaka mingapi jamani? Tumikia mizimu. Kuanzia sasa jina lako litaitwa Debora. Tutakuita Debora kuanzia sasa. Kuanzia sasa tutakuita Debora.
Jina la Yesu Kristo tunalifuta moja baada ya nyingine. Nipeni elfu elfu ngapi? Nipeni. Ya kwanza ni tunafuta. Tunapo wewe unaanza kutaja, mimi yananishinda. F na A D H, kwa sababu ukikosea hapo mambo yanakuwa sio mazuri. Tutakuwa tunalifuta katika ulimwengu wa roho, litabaki tu kwenye vyeti kwa ajili ya kusukuma maisha yake, na tutalibariki jina hilo hilo, na Debora ataanza kufanya kazi kuanzia sasa, na macho yake yatafunguka kuanzia sasa. Karama ya unabii itafanya kazi, nasema itafanya kazi. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Ehe, twende wote. F tunafuta. Twende kwa damu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Twende tena F. Futa na kule wewe Baraka. Mbona umetulia hapa? Anasemaje? Ekeni mic. Mama yake ndo kafundisha hivyo kuvuka mipaka. Twende wote tunaposema nini? F. Futa kwa damu ya Yesu. A. Futa. D. H. I. L. A. Sasa jina Fadhila limefutwa na damu ya Yesu. Na jina Debora linasimama kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, kwa nguvu niliyopewa na Bwana, kwa uwezo niliopewa na Bwana, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana. Kuanzia sasa, binti yangu, wewe ni Debora. Kama neema ya Bwana na mafuta ya kinabii yaliyokuwa juu ya Debora yaambatane na wewe kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya kitume niliyopewa, ninabariki maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Walifunga mikono yako, sasa iko huru. Walifunga mikono yako, sasa uko huru katika jina la Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo uko huru kwa jina la Yesu Kristo, uko huru kwa jina la kuanzia sasa huyu anaitwa Debora
Yesu. Amina.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ninatangaza pia juu ya maisha yako, neema ya Bwana iambatane na maisha yako.
Amen.
Neema ya Bwana iambatane na maisha yako.
Amen.
Chochote ulichokuwa umerisi kwa mtu kaibike katika jina la Yesu Kristo. Kaibike katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Kamshukuru Bwana, kamshukuru Bwana, kamshukuru Bwana binti. Hebu shangilie, piga kidogo tuongezee.
Ameniokoa.
Nikomboa.
Nani ima ameniokoa, ameniokoa Yesu. Nani
Ay, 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 ay. Cha, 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 cha. Tunaenda kwa mama. Mungu akubariki sana. Mungu akutetee sana tena. Hivi nikisema utachukia? Hautachukia? Hautamweka moyoni, lakini uko tayari kusamehe. Unaniahidi kabisa utasamehe. Utasamehe kabisa.
Mbele za Mungu utasamehe.
Nitasamehe.
Ukijua anayekutesa utasamehe kabisa.
Nitasamehe kabisa.
Jamani, tumesikia wote, atasamehe. Lakini usinidanganye sasa, kwa sababu unidanganye mimi. Nikiongea sasa ukaja ukawaka nyumbani kwako, mambo ya mapanga yanaanza na simu. Ehe, sasa nimewajua, sasa nisubirieni muone sasa. Mimi ndo nawapiga sasa. Hivi visitokee.
Hapana.
Shahidi Mungu.
Sitosema. Kwa nini niseme? Nilikuja mwenyewe.
Aya.
Kwa nini niseme?
Kwa nini aseme? Sasa tulia, tuongee kitu. Jina la baba yako wa watoto anaitwa nani?
Ramadhani.
Ramazani. Ramazani nani?
Ramadhani Mzozo.
Mzozo. Ramazani Mzozo. Na umepata naye watoto wangapi? Watatu.
Wawili.
Wawili. Okay. Yupo wapi Ramazani Mzozo?
Ramadhani Mzozo tumeachana.
Okay, umeachana na Ramazani Mzozo. Umeachana naye muda gani?
Tumeachana naye. Nimeachana naye na mwaka huu wa 4.
Huu ni mwaka wa 4. Kwa hiyo tangu 2019 tangu mwachane. Kwa nini mliachana?
Tuliachana tu, kuna mambo tu mengi mengi.
Sawa. Umeanza kuumwa wakati gani?
Mimi haya matatizo toka alivyoniacha nilisogea, nilienda kule nyumbani kwangu Mbezi. Nilikaa ndani ya siku 4 tu. Siku 4 tu. Hata 5 haijafika. Ndio shida hii imenifika mpaka sasa hivi, huu mwaka wa 4 nateseka mimi.
Roho Mungu wa roho manabii. Kwa hiyo wewe umeanza kuteseka tangu mwaachane. Okay.
Yaani kule nilikohamia kule, nilipotoka kwake niende kule. Nimekaa ndani ya siku 4 tu. Shida imenivaa mpaka sasa hivi na mwaka wa 4 huu.
Mwaka wa 4 huu. Jamani, niongee, mbona nzito hiyo? Tumeshakubaliana hakuna kusema. Si ndio hivyo? Tumeshakubaliana mama. Hebu itikia. Si tumeshakubaliana hakuna kuulizia. Mbona mama umebaki kimya tena unaanza kunipa hofu?
Yaani mmeshakubaliana kwa
Tumeshakubaliana kwamba hakuna mambo ya kufuatana. Si ndio hivyo? Simu, oh wewe, sijui ndio umefanya hivi na hivi.
Kufuatana na
Kwa hutomlaumu mtumishi.
Si mimi kulaumu yule ambaye ninaiongea anayekutesa.
Kumlaumu Yaani ameshakwambia.
Hapa mama kagoma hapa. Ameshaanza kufikiria njia kule inapoelekea.
Hutamlaumu mume wako.
Sijaelewa.
Si mume wake tena.
Sasa yule aliyokutesa hutomlaumu tena, yani
Ninapokuambia anayekutesa hakuna kumlaumu, si ndio hivyo?
Wala hutaenda kuanzisha vita.
Wala hutaanzisha vita.
Sianzishi vita na yeye.
Uponyaji. Amen.
Nataka uponyaji, sianzishe vita na nini?
Haya.
Mimi nataka uponyaji, nipone.
Nipone.
Mimi nataka nipone.
Hebu taja tena jina lake.
Ramadhani Mzozo.
Sema nakusamehe mimi.
Mimi nakusamehe Ramadhani Mzozo.
Sema vizuri. Sema mimi nakusamehe.
Mimi nakusamehe.
Okay. Sasa si huyu Ramadhani Mzozo hayupo peke yake. Kuna na mwanamke. Na kuna mwanamke mwingine. Lakini hao wote mwanamke huyo yuko katika familia yako. Sasa huyu tutaenda kumuona wakati utakaposhika kwenye tumbo lako. Shika tumbo. Sawa eh? Sasa tulia. Tulia hivyo hivyo. Tutamwona huyu. Na nitaomba na kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yako. Ramadhani Mzozo ataachia maisha yako, kwa sababu kuna maneno aliyoyanena juu ya maisha yako, kwa sababu chanzo cha maumivu yote kimetoka huko. Na kuna mwanamke pia katika familia yako ambaye pia yule mama anawaka moto tibwi tibwi. Waka moto maana yake anaruka. Hayupo paka peke yake, paka na dada yako pia.
Sasa ninaagiza sasa hivi, ninakuvua vazi kwa sababu walikuwa wameshakula tayari. Kilichokuwa kimebaki ni wewe kuanguka na kufa. Na ninaagiza sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Sasa ninaagiza sasa, uliojificha kwenye tumbo, uliojificha kwenye tumbo mwanamke, uliojificha kwenye tumbo lake, ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa nguvu niliyopewa na Kristo, ninaagiza sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana unatembea mpaka kwenye maini, tumboni. Moto unatembea. Walikuwa wameshakula tayari, lakini watatapika sasa hivi. Ninasema wanatapika sasa hivi. Ninasema wanatapika sasa hivi. Nasema wanatapika sasa hivi. Nasema wanatapika sasa hivi. Nasema wanatapika sasa hivi. Nasema wanatapika sasa hivi. Yule mwanamke anatapika sasa hivi. Karabasakapa. Ninafanya vita na madhabahu ya kichawi. Ninafanya vita na madhabahu ya kichawi. Waliosema utakufa, ninaagiza kwa jina la Yesu, hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudisha sasa hivi. Ale moto uanze kuwaka. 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 Ale moto uanze, ale moto uanze kuwaka. Katika damu ya mwana kondoo. Mlikuwa mnamtumikisha, hamtamtumikisha tena. Hamtakula mwili wake tena. Ninaagiza kwa jina la Yesu. Rekakakapapapapa. Rekandarabasakapa. Ale moto unatembea. Moto unatembea sasa. Moto unatembea sasa. Kwenye tumbo moto unatembea. Kwenye mgongo moto unatembea. Kwenye shingo moto unatembea. Katika jina la Yesu Kristo, hautakuwa tena mjinga wewe. Walisema wanatamani kukufanya zezeta, lakini nakataa kwa jina la Yesu. Ninasimama hadi hapa kwa mamlaka niliyopewa na Kristo. Nasema nasimama hadi hapa kwa mamlaka niliyopewa na Kristo. Hakuna zezeta mbele yangu, kuna mtu mzima. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaondoa roho ya uzezeta, roho ya ujinga hiyo naiondoa sasa hivi. Ninaachilia fire katika jina la Yesu. Ninatembea tembea kwa jina la Yesu. Ninampiga Ramadhani sasa hivi. Ninaingia nampiga Ramadhani sasa hivi. Nampiga Ramadhani sasa hivi. Touch. Nampiga Ramadhani. Ninasema hivi, ninampiga Ramadhani sasa hivi. Ayaya. Ninasema hivi, ninampiga Ramadhani, ninampiga Ramadhani. Wewe uliyekaa ukasema mimi ndo mimi, mimi ni kitume, nitamua. Umepata kitume mwingine tofauti na wewe. Mimi nasema umepata kitume mwingine tofauti na wewe. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ninayemtumikia, ninaamuru kwa jina la Yesu. Ninakupiga sasa hivi kwa jina la Yesu. Ninaingia kwenye ufalme wake. Ninaingia kwenye ufalme wake. Ninaingia kwenye ufalme wake. Ninaona kwa jina la Yesu. Ninarudisha nafsi yake. Narudisha nafsi. Rekata ya makapa, rekata ya masakapa. Unaondoka na magonjwa yako. Ondoka na magonjwa yako. Ondoka na magonjwa ya pressure. Ondoka na magonjwa ya pressure. Ondoka na yule kule anafunguliwa pia katika jina la Yesu Kristo. Inasema kwa jina la Yesu anaondoka na magonjwa. Leo ni wakina Ramadhani wanafunguliwa leo. Moto fire kakaka. Mbona hujashangilia Roho Mtakatifu kwa kazi anayofanya? Mbona hujashangilia Roho Mtakatifu kwa kazi anayofanya? Unaona huyu mama, unapomwangalia huyu, geuka hivi wewe. Unapomwangalia huyu mama yangu huyu, tokea kule Adalina, geuza kidogo. Unapomwangalia huyu mama, walikuwa wameshakula kila kitu, kilichokuwa kinatembea ni kiwiliwili tu. Angekufa stroke huyu na angeanza kuaibika mzima, amekaa chini, wangemfanya taila. Umenipa neno nilikuwa nalitafuta. Yes. Na hii imefanyika na mume wake ambaye wameachana naye, na pamoja na dada yake huyu, dada yake, wamekusanyika wote pamoja kwa ajili ya kumkomesha maisha yake. Ashukuriwe Mungu wa Jerusalem Apostolic City, ambaye hajawahi kuacha mambo sirini yajifiche. Yesu ni Mungu wa roho wa manabii, na roho wake yupo kazini anatenda kazi. Yesu yupo mahali hapa na anafungua na anatenda. Kwa hiyo huyu mama ndicho kilichokuwa kimeandaliwa kwake. Kwa hiyo nia ni kuwatesa watoto wake, huyu kuwatesa watoto wake.
Ili watoto wake wasiwe na chochote, wateseke sana, wateseke sana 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 na zaidi, kwa sababu katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa kichawi, mume wake ni kiongozi mkubwa. Mume wake ni kiongozi mkubwa, aliyokuwa mume wake.
Mama, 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 mama tatu, mama tatu, mama tatu, mama tatu, wewe.
Tatu.
Mama tatu.
Wewe mama tatu, mama tatu, unakuja kunizuru. Najua samani unakuja kunizuru. Nimemkosea nini? Wewe unageuza. Moshi, moshi asali jamani, familia imeisha. Familia imeisha. Mnanitesa mimi jamani. Jamani, wewe mama pili.
Hmm?
Soko anawaona.
Wananipiga.
Anawaona sasa.
Mnanitesa mimi. Nimekosa nini? Mkiniambia, mnanibebesha mizigo. Wananibebesha mizigo mikali. Mizigo hata michukulia hata mimi. Walifanya mimi mganga. Kumbe mimi si mganga. Jamani, walinipa ya nitembee nayo. Mimi sitaki jamani. Mimi sitaki jamani.
Mungu wa roho wa manabii, Mungu afungue maisha yake.
Ameniumiza. Wewe tatu mbaya, tatu mbaya, tatu mbaya.
Hebu mkarisheni kwenye kiti chake.
Unataka kuwazuru wanangu. Anachukua majina wanangu tatu, anatembea nayo kwa waganga.
Naye ni Ramadhani.
Tatu anachukua majina wanangu, anatembea nayo kwa waganga tatu.
Eh? Hebu mkarisheni chini.
Wache jina la wanangu.
Mkarisheni vizuri chini.
Tatu.
Mkarisheni kwenye kiti. Kazi yake itaendelea jamani. Tutatoka sasa saa 3 hapa.
Unafurahia baba, hii ni kitu adimu sana. Kitu adimu.
Haya mambo mzinga tena yamekuwa hatari haya.
Mzinga hapa.
Ambia watu waje kwa Yesu. Yesu anawapenda. Yupo Yesu anayefanya kazi yake. Sasa matatu ni nani?
Mama tatu.
Nani?
Mama tatu.
Mama?
Mama tatu.
Mama mdogo. Nani? Mamake mdogo. Si yeye, mamake mdogo. Hawa ni watu ambao waliokusanyika kusudi waharibu maisha yake, wamfanye tena.
Na mama Na mama pili. Na mama pili.
Kwa hiyo kuna mama pili, kuna mama tatu. Ndio ule dadake nilikuwa namtafuta niliyosema ataongea. Anaitwa nani?
Moshi Hasani.
Moshi.
Moshi ya
Hasani. Moshi.
Moshi Hasani.
Ke. Nani kama Yesu?
Moshi Hasani ulikuja wewe.
Nani kama Yesu?
Alijua kaka yako.
Nasema tunatandika hapa mpaka uganga wenyewe unaitika Yesu yuko mahali hapa.
Moshi Hasani hujaniuliza. Nilikupa kanga mpya.
So
Moshi nilikupa kanga mpya. Moshi umeenda kuifanya. Moshi umeenda kujaribu. Familia
Amempa kanga mpya
imeisha. Familia imeisha. Sina makosa nao. Sina makosa nao mimi. Mimi sina makosa.
macho yamefunguliwa.
Yes.
Ameanza kuona watu waliowapa nguo.
Sina makosa.
Simesikia Moshi nilikupa na nguo yangu, kanga langu nilikupa.
Sina makosa. Wewe Juma Sumani wewe. Wewe umechukua kitu changu. Juma Sumani kapata leta kwenye fuso lake.
Toa kila kitu siri hapo.
Juma Sumani.
Anamtumikisha wapi?
Juma Sumani.
Kwenye fuso lake.
Kachukua kitu changu.
Oyo oyo.
Yaani Juma Sumani. Juma Sumani anataka kuwamaliza watu kwa utajiri wake, kwa utafiti wake.
Kaka yake,
Juma Sumani Freemason. Juma Sumani mbaya. Anatafuta kizazi changu. Kashanipiga mibakula kasema watakufa. Natafuta kizazi chake. Watanikoma na watanitambua mimi kama ni nani. Mimi naenda mpaka Kigoma. Mimi naenda mpaka Zambia na hela. Juma Sumani.
Kaka huyo.
Ndo kaka huyo. Watanitambua mimi ni nani. Naenda sehemu yoyote mimi. Nitaingia mahali popote. Ninaagiza kwa jina la Yesu. Yoyote aliyosema aende kinyume na familia yako ili akutese wewe, kama Bwana Yesu aishivyo, huyu mtu aibike katika jina la Yesu Kristo. Sema aibika. Sema aibika. Sema aibika. Sema aibika. Sema aibika. Manake hapa Hapa
Wewe, Wewe ulikuja na midondo yako. Ulijua mimi eti nimeungua moto. Anakuja pale pale. Kumbe wewe jamani, huyu Mlabainda mbaya. Wewe Mlabainda, ulikuja nyumbani kwa nimkosa nini Mlabainda? Mlabainda.
Kwa hiyo tumeshika tayari aina za madhabahu zote zilizokusanyika.
Yes.
Kuna dada mtu, mdogo mtu, kuna kaka mtu, kuna mume mtu na kuna bibi mtani. Kwa hiyo hao wote wapo. Ndio maana kuna mwingine alikuwa ameshakula maini, mwingine mgongo, wengine wameshashika shingo, kila mmoja alikuwa ameshashika cha kwake, ya kwamba anapokufa wale hivyo hivyo. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kiungo chochote cha katika mwili wako wala kwa watoto wako kitakachopotea kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana nimesema jamani, mpendeni Yesu ili msitumikishwe kwenye madhabahu ya giza.
Wewe unakuja na tochi. Wewe unakuja na tochi. Unakuja na tochi wewe Nuru. Nuru wewe.
Simamisha watu hapa juu. Simamisha juu, simamisha hapo nimpige kwanza nani kichwa cha rohoni hapo.
Wewe Nuru.
Piga kichwa cha
Kwa nini usije? Unaogopa nini? Unajua tayari kile kitu ulichokifanya wote na familia umemaliza. Eti mimi nitakuwa jirani nao sana, hakuna kitu pale. Nimemkosa nini mimi jamaa?
Yes.
Nimemkosa nini jamaa? Kuna kosa mimi nilofanya. Mmenipa mizigo natembea nayo mimi. Kweli.
Imekwisha. Imekwisha. Nipe jina lake. Huyu. Nipe jina lake kabisa, acha jina la Rebeka hii. Nipe jina lake kabisa. Hili ndio linalotokea sasa hivi. Adija Asumani. Ninaagiza yoyote aliyokuwa ameshakunena vibaya juu ya maisha yako, ninaagiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moto unawaka na kila mmoja anaachia kiungo cha mwili wako. Mwachieni sasa mikono yake. Kila mmoja muweni tayari nyuma yake. Kila mmoja ana sasa hivi fahamu zake zinatunzwa, fahamu zake zinatunzwa, fahamu zake zinatunzwa. Ninaingia sasa hivi katika jina la Yesu. Mahali alipokuwa amewekwa, mahali alipokuwa ameweka, ameunganishwa kwenye fuso, ninatangaza kwa jina la Yesu, hautakuwa tena msukule, hatakuwa tena msukule. Wewe si msukule, wewe si msukule. Ninakuita njoo, ninamwita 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 njoo, ninaita njoo, ninaita njoo, ninaita njoo, ninaita njoo. Touch. Sasa katika jina la Yesu Kristo, ninaagiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watu waliokuwa wameshashikilia maisha yako, ninaagiza sasa hivi waanze kutapika, waanze kutapika, tapika, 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 tapika. Wewe tapika, wewe dada mtu tapika, wewe mdogo mtu tapika, wewe mama sijui mama tatu tapika, mama wili sijui mama nani tapika, kwa majina yenu yote ninaagiza kwa jina la Yesu. Ninatembea sasa kwa damu ya mwana kondoo, ninatembea sasa kwa jina la Yesu. Ufahamu wake unakaa sawa, katika kitu kinakaa sawa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Moto unatembea sasa, moto unatembea sasa, moto unatembea sasa. Twenda Biblia inasema watu hawa wametegwa na kuibiwa, ni watu walioibiwa, wamefungwa na kutupa kwenye mashimo. Nani atakayosema achia? Mimi nipo kwa jina la Yesu. Naye Bwana amenipa kibali hicho cha kusema achieni mlioshika. Roho wa Bwana yuko juu yangu, naye amenipaka mafuta ili kutangaza habari njema, kuwafungua waliofungwa, kama Yesu alivyosema, yupo ndani yangu pia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa mafuta ya kitume niliyopewa, ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, ale moto uanze kuwaka, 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 ale moto uanze kuwaka. Nasema moto uanze kuwaka, nasema moto waka, nasema moto waka, nasema moto waka. Wachawi waanze kuachia. Wachawi wanaachia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Giza linaachia sasa hivi, makarabashakapa, mapepo yanachia sasa hivi, yanachia, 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 yanachia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama mlivyotalikana, wanasema kutalikiana, kama mlivyotalikiana iwe hivyo, na hiyo talaka itembee mpaka na kwenye nafsi yako.
Kuanzia sasa. Jina lake amesema nani yule alikuwa mume wake? Ramazani. Ninakutenganisha Ramazani. Na kutenganisha na maisha ya Hadija. Sasa hivi. 1, 2. Oho, kwenye mgongo wake. Haya, moto huo. Moto huo. Moto huo. Walisoma visomi, lakini mimi ninasema imeandikwa. Ninacho kisomi kimoja tofauti na cha kwao. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Zaburi 23 23 anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, na habari yake tena ya kote. Ninatangaza neno hili likavaa mwili katika maisha ya Hadija, kwenye mti wa mgongo wake, kwenye kiuno chake, ale moto uanze kuwaka kwenye kiuno chake, ni moto wake katika jina la Yesu. Ana nini huyu? Mtoto kafanya nini eti? Kwa hiyo mtoto atembee. Atambae. Okay. Wewe mlete mtoto hapa nimwombee. Simamia hapo. Nani Grace alikaa kwa ndugu yako gani? Jamani, hebu tulie. Tutatoka saa 2 hapa, saa 3. Jamani, hebu tutoe sadaka basi. Grace alikaa kwa mama, kwa ndugu yako gani? Mama yake mdogo. Mama yako, maana yake ndugu yako kabisa.
Mimi mama mkubwa, yani mama yetu baba mmoja mama mmoja.
Mama.
Kwa hiyo alikaa kwa mamangu mdogo. Mwanao.
Yaani mtoto amekaa kwa
Mama mkubwa. Alafu huyu alipokaa mama yake mdogo. Mama mdogo. Sasa alikaa kwa mwanao.
Okay. Ah, sawa sawa.
Yaani alimaliza shule darasa la saba, akamwambia aje kwanza baada ya matokeo kutoka basi. Akamchukua
Anafanya kitu gani?
Nani?
Anajishughulisha na nini?
Nani?
Yule mwenyewe alipokuwa amekaa yeye.
Ajishughulisha na chochote.
Hichi chochote. Lakini ameokoka.
Hajaokoka wala nini, yani balaa tu. Yaani balaa. Ananisumbua sana mchungaji. Yaani ndio maana mpaka nimekuja hivi ananisumbua mno.
Ga.
Amesoma lakini kazi hamna. Vyeti anavyo, kazi hamna. Mwanaume aliyozaa naye
Nani naye alitoa hela ili asome huyu? Naye alipomaliza form darasa la 7, ule mama yake mdogo alitoa hela pia, alimsupport pia kusoma.
Mama Mamake mdogo hakutoa hela, ni mimi mwenyewe.
Na wewe mwenyewe ndio uliosomesha.
Mimi mwenyewe ndio.
Sasa mbona kuna nafasi ya mambo haya bwana. Sasa nashindwa kuongea, naona nondo ndio limesimama hapo, ukiongea mambo yanakuwa, nahitaji nivae barakoa.
Ongea tu baba, ili Mungu
Barakoa maana yake kujizuia. Sasa hii tutaongea baadaye basi.
Kwa hiyo mtoto haikai
Yaani kukaa anakaa, lakini kutambaa 7.
kutambaa. Miezi imesha miezi.
7 ndio.
Mtoto anatambaa na miezi mingapi? Eh?
Miezi 6.
Miezi 6. Kwa hiyo tayari 7.
Ameshafika 7 anaenda 8.
Anaenda 8. Anatambaa tayari. Mbona hujashangilia kwa ajili ya Yesu? Mtoto yuko wapi? Basi mlete, nipe mimi mtoto nimwombee. Shika shika ndani yake tu, wala usiwe na wasiwasi. Leta. Angel, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, miguu iliyokuwa mizito, moyo uliokuwa mzito, vilivyofanyika kukuzuia usitambae, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaagiza kuanzia sasa moyo wako uwe mwepesi na kuanzia sasa utambae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndani ya mwezi huu Bwana tende muujiza huu kwa jina la Yesu Kristo. Jambo hili linathibitishwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga juu yako, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Nenda binti, nenda kwa bibi.
Binti wa Yerusalemu.
Nyinyi sio vibaya mtu unapoweka mtoto kwa mtu anasoma pale au anakula au anafanya kitu fulani, ni vizuri sana, lakini nisongee basi, tutaongea kwenye maombi ya familia. Sasa hivi ninagiza, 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 ninagiza uzito uliokuwa juu yako, uzito uliokuwa juu yako, uzito uliokuwa juu yako, uzito uliokuwa juu yako, uzito uliokuwa juu ya maisha yako, uzito uliokuwa juu ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho zote za uganga zilizosimama juu yako, roho za uganga zilizosimama juu yako, mishumaa iliyowashwa na ukaweka katikati, ninaagiza sasa hivi kuna upepo mkali unapita, na hiyo mishumaa ianze kuzima sasa, ianze kuzima, ianze kuzima. Mshumaa baada mwingine unazima katika jina la Yesu. Mshumaa baada mwingine unazima katika jina la Yesu. Na ninaita maisha yako, na ninaita maisha yako, na ninaita maisha yako, na ninaita maisha yako, na ninaita maisha yako. Toka kwenye madhabahu ya uganga, toka kwenye madhabahu ya uganga, toka kwenye madhabahu ya uganga, toka kwenye madhabahu ya uganga. Mahali ulipoachwa na mama mdogo, toka kwenye madhabahu ya uganga. Mahali ulipoachwa toka, mahali ulipoachwa toka, mahali ulipoachwa toka. Ninaenda mpaka Dodoma sasa. Ninasema ninaenda mpaka Dodoma. Ninasema natembea mpaka Dodoma. Ninasema natembea mpaka Dodoma. Nasema natembea mpaka Dodoma. Ninafuata Dodoma sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwenye kijiji mahali walipologa maisha yake, ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita maisha yake njoo, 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 naita njoo. Kumbe Dodoma kuna uchawi eh?
Yes, ndio.
Kumbe Dodoma nao ni ukoo unautishika.
Sana.
Wepo vizuri eh?
Sana. Ndio maana waendelee.
Oh.
Kwani ni uongo? Nimewatetea.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa neema akubariki kwa damu ya Yesu. Amen. Ambao hamjui, basi ule mwenzangu ambao hamjui ni Roho wa Bwana. Na nimekuombea leo, kayafanyie kazi niliyokuambia, kama walivyokutuma kwamba mimi nikuombee. Nimekuombea, nimekupa kile kilichokuwa kinastahili. Sasa nenda mkakifanyie kazi. Si uliota mwenyewe? Wewe mwenyewe, si uliota mwenyewe? Kwa sababu uliota mwenyewe, basi nimekupa cha kufanyia kazi. Fanyia kazi nilichosema mimi ndicho Mungu alipenda uje Ukipokee ili maisha yako yafunguliwe. Malaika anamwambia Kornelio, tuma watu waende Yafa wakamtafute Petro, ana jambo la kukwambia. Fanya vile atakavyokuambia. Na wewe pia kwa maono yako mwenyewe uliota kama vile Anania alivyomwona Paulo akija kwake. Paulo alivyoota anamwona Anania akienda kwake kumwombea na kufunguliwa macho. Kwa hiyo na wewe umeota hivyo mwenyewe. Mungu ndo ameweka hicho ndani ya maisha yako ili siku hii ukipokee hicho nilichokuambia na maisha yako yasonge mbele. Kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Sasa ni mwisho wa matatizo, ni mwanzo wa hatua nyingine tofauti. Mungu nakubariki. Nyosha mkono wako basi nibariki jina la Yesu.